Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Hii ni Sport Talk Show na mimi ni Sostenes Ndunguru, niko na Fizo tupate kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo, na kubwa zaidi tutajadili kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeachiwa leo hii kwa ajili ya kujiandaa na michezo ya kirafiki ya kalenda ya FIFA. Niko na Fizo, tutajaribu kutazama kile kikosi, tuangalie ambao wameitwa, kwa nini wameitwa na nani na nani ambao wameitwa na ni nani kati ya majina ambayo tumezoea kuyaona yamekosekana kwenye kikosi. Mzee wangu kwema?
Bana kwema kabisa, vipi kwako?
Namshukuru Mungu. Vipi wewe?
Mimi niko salama sana ndugu yangu.
Uzima upo?
Uzima upo, tunamshukuru Mungu, sisi tunaendelea vizuri kabisa. Habari za shughuli,
Mambo yako bulbul.
mwezi wa Ramadhani huo bwana. Saumu chungu bwana.
Acha tu ndugu. Tunasogea nayo, tunasogea nayo.
Taratibu taratibu.
Tulianza siku ya kwanza, ya pili.
Ya pili na hatimaye mpaka sasa mambo yanaenda vizuri sana.
Tunakwenda.
Sawa.
Si tayari lakini shafuturu tayari.
Inshallah tutamaliza salama. Mimi tayari. Huu ndo muda wenyewe saa 11 mchana.
Au tunaisogeza tu eh?
Eti.
Au tunaisogeza tu ndugu yangu.
Ya, unaweza ukaisogeza lakini no, inataka moyo.
Chungu kigumu.
Chungu sana ndugu yangu.
Haya bwana. Bwana, tutazame kidogo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kimewekwa wazi leo hii na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Mwalimu Hemed Suleiman Morocco.
Ndio.
Kikosi ambacho kimejumuisha wachezaji wanaocheza ndani ya Tanzania lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kuna baadhi ya majina ambayo watu wengi wamejaribu kukiuliza, jina hili linakosekana, jina hili linakosekana. Tutajaribu kuangalia kikosi hicho, yupo nani na nani, na tuangalie nani ambaye amekosekana.
Ndio.
Wachezaji ambao wameitwa, eneo la goalkeeper yuko Aishi Manula, Abdultwalibu Msheri, Kwesi Kowawa. Lakini kwenye eneo la mabeki yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Ibrahim Bacca, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein, Novatus Dismas, Kennedy Juma na Miano Danilo. Lakini eneo la kiungo yupo Faisal Salum, Mudathir Yahya, Morris Michael, Himid Mao, Yahya Zaid, Tyran, lakini kwenye eneo la ushambuliaji yupo Clement Mzize, Simon Msuva, Kibu Dennis, Abdul Suleiman, Ben Strike na Charles M'Mombwa. Hiki kikosi ambacho kimeitwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Kikosi ndo hiki mzee wangu.
Hapo nafikiri kuna baadhi ya majina sijayasikia. Ukiangalia kwa defenders kuna Dickson Nixon Job kutoka Young Africans, ni jina ambalo sijalisikia kwenye kikosi, hayupo kabisa.
Hayupo DICKSON JOB kwenye kikosi, hayupo, tumezoea kuwaona.
Ndio, lakini kuna Sospeter Bajana ambaye ni midfielder hayupo.
Lakini Sospeter Bajana naye hajaonekana kwenye kikosi.
Kuna Ali MBWANA SAMMATA pia, ndio,
MBWANA SAMMATA pia hajaonekana kwenye kikosi.
hajaonekana akiitwa kwenye hicho kikosi na
Lakini maswali mengi yamekuwa kwa DICKSON JOB. Watu wengi hawajahoji kwa MBWANA SAMMATA, Sospeter Bajana, lakini why Mzamiru Yassin pia hatujamuona.
Dickson Job, MBWANA SAMMATA, Sospeter Bajana, Mzamiru Yasin hatujamuona pia kwenye kikosi.
Lakini maswali mengi yamekuwa kwa DICKSON JOB.
Ndio
Unadhani jaribu kuingia kwenye kichwa cha mwalimu, kwa nini hajaitwa?
kichwa cha mwalimu na okay. Mi nafikiri kabla hujajaji kwa kitu chochote kile, mimi katika football kitu nachokiamini huwa kuna sababu kubwa tatu ambazo zinaweza zikapelekea mchezaji akaitwa kwenye kikosi au la asiitwe. Tukiachilia mbali na vitu vingine, kwa mchezaji kuachwa kwenye kikosi, issue ya kwanza naweza nikasema kwamba huwa ni fitness. Tukizungumzia kuhusu fitness, maana yake sasa mchezaji kwa hicho kipindi labda anasumbuliwa na majeruhi au la hasumbuliwi.
Lakini Job amekuwa akicheza.
Kama hasumbuliwi na majeruhi anaweza akaitwa, lakini kama anasumbuliwa anaweza kaachwa. Lakini pia sababu ya pili ni issue nzima ya indiscipline cases. Tumeshuhudia sana katika mataifa mengi, mfano mzuri hata Tanzania hapa hapa tu. Ukiangalia kwenye kikosi ambacho kilienda kuwakilisha michuano ya AFCON pale Ivory Coast, kuna mchezaji kama Kelvin John, yule bwana mdogo wa Serengeti Boys. Moja kati ya sababu ambayo pia iliweza kuongelea kwa kiasi kikubwa kwa nini hakuitwa kwenye squad ya kikosi cha taifa, unakuja kuona ni kwa sababu ya indiscipline cases. Kwa hiyo unakuja kuangalia mwalimu anaondoka na wachezaji wale ambao anajua kwamba kabisa naweza nikaishi nao vizuri, nikiwapa maelekezo wakanielekeza. Lakini sababu nyingine ni quality ya mchezaji kwa huo msimu. Umeona? Yaani kama kuna mchezaji ambao unajua kabisa kiwango chake kimeshuka, sidhani kama kutakuwa na umuhimu au kuna haja ya yeye kuitwa kwenye kikosi cha taifa. Tumeona kama Shomari Kapombe kwenye squad ya kuelekea AFCON hakuitwa kabisa.
Kuna watu ambao wameshapatikana kama backup yake. Kuna mtu kama Lusajo Mwaikenda anaweza kafiti vizuri. Kuna mtu kama Haji Mnoga, wale wote ni wachezaji ambao wanaweza kufanya backup. Kwa hiyo kwenye issue ya DICKSON JOB kutoitwa kwenye kikosi cha taifa imekuwa ni maswali mengi, hata mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao pia amejiuliza.
Yako mambo ambayo yanazungumzwa kwamba DICKSON JOB alijaribu kutoa maelekezo kwa benchi la ufundi, kwa sababu hivi karibuni DICKSON JOB alikuwa anacheza upande wa kulia, sio?
Ndio.
Na tunafahamu DICKSON JOB ni mlinzi wa kati, lakini kwenye timu ya taifa amebadilishiwa majukumu, anacheza mbavu ya kulia,
Sawa.
namba 2 kwa lugha nyepesi.
Ndio. Ndio.
Inasemekana walivyokuwa kule Ivory Coast, yeye alisema atakapo kama wanahitaji atumike kwenye timu ya taifa acheze kwenye eneo la ulinzi wa kati na sio mlinzi wa pembeni. Mimi binafsi sitaki kuamini hiki ambacho kinazungumzwa. Sitaki kuamini DICKSON JOB, mchezaji ambaye tunaamini bado ni kijana ana ndoto kubwa, bado tunaamini anahitaji kulipigania taifa lake.
Ndio.
Najaribu kuangalia namna ambavyo anapambana. Sitaki kuamini labda anaweza kuwa kweli ametoa maelezo kwa benchi la ufundi kwamba mimi nataka nicheze sehemu fulani. Na mimi huwa naamini mcheza mpira siku zote inabidi uwe kama mkulima. Wanasema mkulima hachagui jembe.
Achagui jembe, maanake popote ni kambi.
Yani wewe mkulima, yani wewe uchagui jembe. Ukishaona wewe unaanza kuchagua jembe, bwana, ili mbona butu, ili mbona dogo, ili mbona kubwa, wewe sio mkulima.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo lakini unadhani kwa ubora wake ambao umeonesha akiwa na kikosi cha Yanga, kwa mtazamo wako alistahili au hakustahili kuitwa kwenye timu ya taifa?
Kabla sija kujibu nataka nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya maeneo ambayo ni very sensitive sana, unatakiwa kuwa makini kama kocha kufanya rotation, basi ni defenders. Ukiangalia katika ile squad ya kikosi cha timu ya taifa, una mtu kama Ibrahim Bacca, una Mwamnyeto na DICKSON JOB. Wale ni wachezaji ambao kwanza wanacheza klabu moja. Kwa hiyo maanake automatically wale washakuwa na chemistry nzuri wakiwa kwenye vilabu vyao, lakini pia hata unapokuwa unawaita kwenye timu ya taifa wanakuofa vitu vingi. Ukizungumzia kuhusu quality ya mchezaji, DICKSON JOB ni mchezaji ambaye kwa sasa ana quality nzuri. Tumeshuhudia mechi ya juzi amecheza na EF, wamecheza na Namungo, DICKSON JOB full mkoko ameanza akiwa anacheza na Ibrahim Bacca. Lakini moja kati ya advantage ambayo DICKSON JOB anaweza kukuofa ni kwamba yeye ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kama full back right, ambapo ni mchezaji kama beki namba 2, lakini pia ni vile vile anaweza akacheza kama center back. Pia hata katika uchezaji wake pindi timu inapokuwa inashambulia unakuja kuona ni mchezaji ambaye ana uwezo pia kufanya overlapping. Kipindi fullback right akishapandisha mbele kwenda kufanya mashambulizi, yeye anaweza kwenda kuziba ile space ili kutengeneza mashambulizi na ukuta unakuwa imara zaidi. Kwangu mimi sidhani kama kuna sababu za msingi ambazo zimepelekea mpaka DICKSON JOB akaachwa kwenye kikosi cha taifa. Ukiachilia mbali kama sio majeruhi ambayo yamtesi. Tumeona juzi amecheza mechi hamna majeruhi. Kwenye issue nzima ya kiwango bado yupo bora zaidi. Kwa hiyo yawezekana kuna sababu zingine, aidha kama ulivyosema watu wanazidi kuongelea kwamba yeye alivyokuwa katika huko kwenye nani, kwenye kambini alivyokuwa akimwelekeza coach kwamba mimi labda nahitaji kucheza labda upande wa katikati au la pembeni, sidhani kama inakuwa ni right sana kwa mchezaji kumpangia kocha.
Lakini tujaribu kutazama kwenye maeneo yake. Yuko Bakari Nondo, Ibrahim Bacca, Lusajo Mwaikenda, Haji Mnoga, Mohamed Hussein, Novatus Dismas, Kennedy Juma na Miano Danolo.
Baka ndio.
Labda tunaona kitu ambacho kinaweza kikakosekana kwa kuto kuwepo kwa DICKSON JOB. Kwa hao waliopo hawawezi wakafanya wakaziba gap lake, wasione umuhimu wote wa Dick.
Angalia advantage ya Job, vitu ambavyo anakuofa. Job ni mchezaji ambaye ukimlinganisha na Kennedy Juma pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kipengele cha height, of course ni watu ambao wamemzidi, lakini Job ana kimo kidogo. Advantage ya Job akiwa uwanjani ni mchezaji ambaye anaweza kukaba ukitofautisha na Mwamnyeto. Tumeshuhudia game nyingi sana, tusiwe waongo, wakiwa kwenye klabu, lakini pia hata katika timu ya taifa. Job ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba. Job ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya tackling pale ambapo anaona kabisa striker au la mpinzani wake akishika mpira, mbinu ya mwisho kwenda kumkabili kishindikana, ni mtu ambaye anaweza kacheza hata mipira ya chini.
Kwa hiyo tumalize mjadala wa Job kwa kusema kwamba kama hakuna sababu yoyote ya msingi Watanzania tunamhitaji DICKSON JOB kwenye timu ya taifa.
Kitu ndio. Inawezekana vizuri kabisa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi. Anaweza akacheza kama full back right, lakini hata akiwa katikati ana uwezo wa kukaba, anaweza pia kuwin mipira ya juu. Isitoshe pia ni mchezaji ambaye anaweza akafanya tackling ili kusave mipira.
Mbwana Ali Samatta Popat, kelele zilikuwa nyingi hapambani kwenye timu ya taifa, hachezi vizuri, anaogopa kuumia akicheza timu ya taifa.
Ndio.
This time hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Tuseme nyakati zake zinaelekea ukingoni na atafutwe mbadala wa kuvaa viatu vya Mbwana Samatta.
Nafikiri hapo kocha anachotaka kutesti zaidi ni kuwapa nafasi vijana wengine kama kina Charles M'Mombwa, ni chipkizi ambao ukiwapa nafasi wanaweza kaperform kitu kizuri. Kwenye upande wa striker wala safu ya ushambuliaji sina mashaka sana, kwa sababu una mtu kama Simon Msuva, una mtu kama Kibu Dennis, una mtu kama Sopu, lakini pia kina Charles M'Mombwa. Kwa hiyo kwenye issue ya Samatta kutoitwa kwenye kikosi cha taifa, Watanzania wengi ndio tumezidi kuwa na doubt. Kwa nini hachezi? Kwa nini hata akicheza timu ya taifa anaonekana ni mtu ambaye yuko lazy sana, haipambanii timu yake? Ni mtazamo wa kila mtu tu. Lakini kwenye issue nzima yeye kutokuitwa kwenye kikosi cha taifa, sina uhakika sana kama kuna gap, kwa sababu backup yake huwa ni vyepesi sana kuzibwa, kama vile ambavyo tumeshuhudia katika mechi nyingi. Last time kwanza Mbwana Samatta kuscore kwenye timu ya taifa ilikuwa ni lini? Angalia mechi ambayo tulikuwa tunacheza dhidi ya Uganda, aliyetufanikisha kupata ile goli la kwenda kufuzu ni Simon Msuva. Pia hata katika michuano ya AFCON mtu ambaye aliweza kuscore goli ni Simon Msuva. Kwa hiyo ni mtu ambaye unakuja kuona kabisa kuna baadhi ya mechi nyingine Mbwana Samatta zinamkataa, na akishafanyiwa substitution unakuja mtu ambaye aliyekuja kufanya backup ana perform vizuri sana. Ndio maana mwanzo nikazungumzia kwamba kuna baadhi ya maeneo mengine ukiwa unafanya rotation inahitaji sana utumie akili ukilinganisha na maeneo mengine. Kwenye issue ya defenders, mabeki ni sehemu ambayo kupata mabeki ambao washakuwa na combination au na chemistry nzuri sio rahisi ukilinganisha na forward. Kwa sababu muda mwingine forward ndio anaweza kazidiwa au anaweza asifanye performance nzuri, ila midfielder akamsaidia. Tuna mtu kama Clement Mzize, una Simon Msuva na Kibu Dennis.
Na Mzize naye alipigiwa kelele sana kwenye mashindano ya AFCON baada ya kuachwa.
Umeelewa kitu kama hicho? Ndio.
Labda kelele zile ndo zimeamsha benchi la ufundi na tunamuona Clement Mzize sasa hivi anarudi tena kwenye timu ya taifa.
Ndiyo, tunachohitaji sasa hivi ni kuona vijana ambao wanachipukia kwenye ligi ya ndani lakini pia na ligi ya nje ya mipaka ya Tanzania wanaweza kuperform na kulisaidia taifa lao. Several times tumemshuhudia Mbwana Samatta ndio akichangia, mchango wake ni mkubwa sana katika timu ya taifa, lakini for this moment unaona kila mtu anakuwa anatoa comment yake kulingana na kiwango chake. Huyu hataki kupambania timu yake, anaogopa kuumia, kupata majeraha, vitu kama hivyo. Ila ukiwapa nafasi watu kama akina Clement Mzize, akina Charles M'Mombwa, akina Kibu Dennis pamoja na Simon Msuva wakakaa kabisa akapambania timu, yes, this is big. Unaona kabisa kuna baadhi ya vitu vinakwenda kufanyika. Kwa hiyo kwenye issue nzima ya Clement Mzize kutoitwa last time, inawezekana pia kocha kuna baadhi ya vitu alikuwa amefikiria, technical bench kaka ya unaona kabisa kweli ya Clement Mzize bora ni vitu vingi sana na kuofa. Akiwa katika timu ya klabu yake Young Africans, performance yake ni nzuri. Kwa nini tusimsogeze karibu? Hawa ni vijana. Akina Sopu unamweka pembeni, mtu kama Mzize anasimama, afu unakuwa na mtu kama Simon Msuva. Ni kitu ambacho kinakwenda kureflect kitu kizuri sana kwa kitu kama hicho.
Kwa Sospeter Bajana. Nakumbuka mimi ukinitajia jina la Sospeter Bajana nakumbuka mchezo wa Taifa Stars na Morocco ambao ulichezwa Benjamin Mkapa. Baada ya game Sofyan Amrabat alionana na Sospeter Bajana.
Na Sospeter Bajana
Baada ya mechi Bajana alisema kwamba aliambiwa amefanya kazi nzuri.
alikubali bato, manake bato alikubali.
Alikubali bato, eh? Shughuli ya mwanaume alikubali.
Ilionekana ndio.
Ameenda AFCON, amekuwa na kiwango bora. Sasa hivi hatujamuona.
Okay, la sina kumbukumbu kama kuna mechi alishaicheza AFCON.
Lakini Sospeter Bajana yawezekana ni injury.
Ingawaje kwenye inawezekana majeruhi yanamsumbua, lakini unakuja kuona ni midfielder ambaye yuko vizuri kwenye kudefend. Yaani ni namba 6 ambaye anakuofa vitu vingi sana. Uchezaji wake ana uwezo wa kulinda back four vizuri sana. Lakini pia backup yake inaweza kupatikana. Una mtu kama Novatus Dismas, lakini pia kuna mkongwe Himid Mao. Kwa nafikiri
Wale age inaenda bwana.
inaenda, lakini kazi na dawa.
Energy za energy, kazi bwana, unajua mpira kuna wakati lazima tukubali kwamba unajua kadiri ya umri ambavyo unazidi kwenda ni kama ilivyo kitu cha moto, chombo cha moto.
Ng'ombe zeki maini.
Kadiri ambavyo unazidi kukitumia ndivyo unavyozidi Kukichosha, unapungua.
Kukichosha na ufanisi wake unapungua, si ndio?
Yani Himid Mao mimi naheshimu sana career yake, amekuwa na nyakati bora kuanzia alipokuwa Azam.
Ndio.
Yule ameenda Misri, amekutawala kama ni mzawa wa pale Misri.
Na mpaka umeona eh?
Amecheza kwa miaka mingi, na sio tu kucheza na kaa benchi, ni mchezaji mtegemezi kwenye kikosi. Kwa sasa hivi lazima tukubali, unajua mpira nao unaendana na umri, eh?
Ndio.
Kwa Himid Mao unaona kabisa kuna vitu vinaanza kugoma, yani kuna vitu unaona akili anatamani afanye, kuna sehemu anatamani asogeze mguu lakini nagoma, kuna sehemu speed anamfukuza mpinzani unaona speed inakataa.
Ndio.
Kwa hiyo yes, naheshimu
Uwepo wake.
uwepo wake wa Mkami. Kama unajua kuna wakati tunahitaji wachezaji kama hawa waende kuwa kama washauri, yani wanasema
Yaani uwepo wake tu ndio kwamba kwenye
viongozi. Yani unajua vikosi msiwepo machali tu, yani yuko Sopu, yuko Baka, yuko Clement Mzize.
yupo Clement Mzize, lazima kuwe na wakongwe legends,
No, tunahitaji brothers ambao wanafahamu ile game, wanasema kijiji chochote hakikosi wazee. Kwa hiyo twende nao akina Ibrahim Bacca, I mean akina Himid Mao kama viongozi kuelekeza njia, na ukizingatia haya ni michezo ya kirafiki, tuna safari ya kufuzu AFCON.
ndio viongozi. Na 2027 tunaweza kulaunch AFCON, ndio
Yeah, kwa hiyo tunahitaji watu ambao kwa sababu Himid Mao AFCON zote ambazo tumeshiriki za hivi karibuni yupo 2018 au 19 alikuwepo, hii yupo.
2019 alionekana, hata 2000 na hii hapo 23 yupo.
Kwa hiyo kama brother kacheza Tanzania, kacheza Misri, naamini experience alionayo kwenye football akishare na watu kama alivyo kana Clement Mzize, kuna kitu ambacho ile tunasema ile kuna desire, kuna matamanio ambayo sisi ndo unajua kuna ile unazungumza kibraza, eh? Oh ya sisi ndo tunaondoka hivi, tunawacheni viatu hivi kazeni.
Tunaondoka sasa, inakuwaje?
Unajua yani mnazungumza ile kibraza ile.
Unatafutaje?
Lakini mimi ukiniambia sasa hivi tunatengeneza timu tukamkabidhi project Himid Mao, tuamini itafika kwa kuwategemea kina Himid Mao, mimi nitakwambia hapana.
Unajua kuna kitu gani hapo? Tunachomata ndio ni kiwango cha mchezaji, lakini pia kuna issue nyingine ya consistency. Maana yani ule, je, mwendelezo wa kile kitu kufanyika kwa mchezaji unaweza kawepo. Chukulia mfano mzuri kama Thomas Muller. Thomas Muller ambaye tunajua ni mchezaji wa Bayern Munich, lakini pia bado kwenye kikosi cha taifa ya Ujerumani huji kumkosa hata siku moja. Njoo pia Bongo, kuna wachezaji kama akina Mzamiru Yassin. Kipindi tunafuzu AFCON Mzamiru Yassin yani piga huwa kalagaza panga panguo ulikuwa huwezi kumkosa.
Lazima awepo.
Lakini kwa nini sasa hivi hatumuoni kwenye kikosi? Consistency ya kile kiwango alichokuwa nacho mwanzo, je, mpaka sasa anaendeleza? Kwa sasa hivi kwenye form tangu ligi imeanza, mtu kama Mudathir Yahya pamoja na Faisal Salum ni midfielder ambao wanawaka.
Wamekuwa na kiwango bora sana.
Sasa una mtu kama Faisal Salum, una mtu kama Mudathir Yahya ambao wanaweza kwa kuofa vitu vingi. Hata katika ligi unaona kabisa Faisal Salum sasa hivi ameshika nafasi ya pili kwa magoli. Mudathir yule pale na magoli 8. Kwa ni watu ambao pia ni midfielder ambao wana uwezo wa kumanage game.